Kama tulivyokuambia kwamba tupo mtaa kwa mtaa katika kukufikishia habari njema juu ya kongamano kubwa kabisa ambalo linakuja kufanyika huku Kilima Moja Jumatano ijayo tarehe 28 hadi tarehe 1 mwezi wa 3 2024. Kumbuka hii ni huduma ya Ukombozi TV kuhakikisha kwamba tunafikishia habari njema watu wa Mungu juu ya kongamano hilo kubwa kabisa. Tunakutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti kidogo wakusikie kule, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Upendo Urio.
Upendo, sauti kidogo, Upendo Urio aweze kukusikia. Mmejipangaje kupokea kongamano hili la huduma ya ukombozi huku Kilima Moja?
Tumejipanga vizuri sana, tunamshukuru Mungu kwa kongamano kubwa lililopita.
Mm.
Maana ni muda sana hatujapata kongamano.
Ni muda sana mjapata kongamano hili. Ni kongamano tokomeza wachawi na roho za kiganga. Mmejipangaje huku na kuna labda wachawi ambao wamekuwa wakiwasumbua kwa muda mrefu
Tumejipanga vizuri, ni kweli wachawi wapo wengi sana na tunatamani watokomezwe.
na mnatamani watokomezwe? Hebu pata nafasi ya kualika marafiki, ndugu, jamaa kupitia huduma ya Ukombozi TV waweze kuhudhuria na wao waweze kufunguliwa kama utakavyofunguliwa ndani ya siku 3 hapa Kilima Moja.
Kwanza kabisa nakaribisha familia yangu, nakaribisha wazazi wangu na watu wote nawakaribisha.
Unawakaribisha kwenye kongamano. Namna hiyo mtazamaji, ni kuendelea mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV unapotufuatilia popote pale ulipo, kama tulivyokuambia kwamba ni nyumba hadi nyumba kuelekea katika kongamano kubwa kabisa la mtaa kwa mtaa, na safari hii ni zamu ya Kilima Moja. Tumefika hapa kwa bibi. Bwana Yesu asifiwe.
Ame.
Kwa majina unaitwa nani, kutoka wapi bibi?
Frida Elisa Kimuto kutoka Kilima Moja.
Kutoka Kilima Moja. Habari kubwa ni hapa juu ya kongamano ya kongamano ya mtaa kwa mtaa, kongamano ya kutokomeza roho za kichawi na za kiganga. Wana Kilima Moja, mmejiandaje juu ya kongamano hili?
Tumejiandaa vizuri kabisa kupokea kongamano.
Na unatamani katika kongamano hili, kwa sababu ni siku 3, unatamani Mungu aifungue katika eneo lipi familia yako? Natamani katika kongamano hilo la siku 3 Mungu afungue familia yako katika eneo lipi?
Uponyaji. Uponyaji magonjwa hivyo hivyo vyote na vitaka.
Na katika vyote hivyo ambavyo Mungu atakufungua hapo pia ni kongamano la kutokomeza wachawi na roho za kiganga. Huku maeneo ya kwenu kumekuaga mkisumbuliwa na wachawi,
Yaani hapo siwezi nikafahamu, lakini wachawi ni lazima watakuwepo.
hawakosekani.
Hawakosekani kabisa.
Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu kutokea maeneo mbalimbali wa familia yako. Na mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, kama tulivyokuambia kwamba tupo Kilima Moja, tunaendelea kufikisha habari njema juu ya kongamano ambalo litafanyika siku ya Jumatano tarehe 28 hadi tarehe 1 ya mwezi wa 3. Tumekutana hapa na mabinti wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Frati Urio kutoka Kilima.
Kutokea Kilima Moja. Mmeshasikia habari hizi za kongamano ama ndo mnasikia kwa mara ya kwanza?
Nilizisikia ila leo ndo nimepata uhakika.
Leo ndo umepata uhakika. Nyie kama nyie Kilima Moja mmejiandaje kupokea kongamano hili?
Sisi tumejiandaa vizuri na tutalipokea kwa furaha na amani na tunaamini Mungu atatusaidia na atatufanyia mambo mengi ya kushangaza.
Ndio. Kwa upande wako unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Queen.
Kwa sauti Queen.
Kutokea Kilima Moja.
Queen, kwa upande wako upata nafasi ya kualika marafiki watatu kutokea maeneo mbalimbali waweze kufika kwenye kongamano hilo.
Nialika Joyce kutokea Njia Ng'ombe.
Nani? Sauti.
Joyce na mwingine Riziki na pia Mafe.
Na Mafei Na wewe umejiandaje kupokea kongamano hili?
Nimejiandaa pia kupokea kongamano hili.
Hebu ualike marafiki zako watatu wanaokutazama kupitia Ukombozi TV.
Kwanza namwalika dada yangu kutokea Dar es Salaam, namwalika baba yangu mzazi, nawalika ndugu jamaa na marafiki wote wasikose.
Wasikose ile kongamano.
Ndio.
Na wewe utakosa kwa siku 3 zote.
Mpenzi mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, hivyo ndivyo ambavyo umeweza kushuhudia